Na MC Pilipili. MC Pilipili.
Chili chili za MC Pilipili. Oh my gosh. Nakuletea magazeti yote ya leo of course ambayo yamefika mezani, yamefika studio ili uweze kuangalia vizuri habari gani leo ambazo zimevunja rekodi, like breaking the record. Mimi ni MC Pilipili, washa washa. Oh my gosh.
Chilichili na MC Pilipili. MC Pilipili.
Gazeti la Mwananchi, kabla sijafika mbali, nataka nianze na kwa taarifa yako. Of course una kikoro mzuri, ndio kwa taarifa yako. Sasa sema kwa taarifa yako wewe. Asilimia 95 ya watu wanaotuma message hutuma mambo ambayo hawawezi kuyaongea ana kwa ana na wale wanaowatumia. Unajua zile ti ti ti. Halo, mambo safi, uko poa? Mambo yanaendaje? Safi. Sasa nilikuwa na shida. Unajua zile nikombe kitu. Unaweza nikombe kitu au tunaangalia hivi, nikwambie. Au ngoja nakutumia message. Nakutumia message. Ukiona message unatumiwa inaanza na maybe unanipenda unipendi? Nikuombe kitu. Baby nikwambie kitu. Can I tell you something? Ujue ni mzinga unakuja hapo kwako kwa taarifa yako. Kwa mujibu wa gazeti la Mwananchi, ukurasa wa mbele, mbunge apokea mishahara mitano ya watumishi hewa. Safi sana mbunge huyo, utakuja kumwangalia mishahara mitano ya watumishi hewa. Ya watumishi hewa mheshimiwa. Jafu JK na Lowassa ana kwa ana msibani da. Rais Magufuli azima miguno kuhusu idadi ya wake wa Masaburi. Habari nyingine, mkurugenzi wa JPM kortini kwa madai ya kutishia bastora traffic. Kwanza mwingine, kwanza huyo, hapo hata. Hawa tegemea basi, nipe mate yako wewe basi. Haya, temea. Temea wewe kwako nifungulie. Temea, asante. Kikwete na Mheshimiwa Lowassa wengi wanajua kwamba walikuwa ni marafiki sana sana mpaka kufikia kuitwa boys to men. You know, like friendship is this like this one. Wanasema hata katika ule mchakato wa urais wa Mheshimiwa Kikwete, Mheshimiwa waziri mkuu wetu aliyestaafu Lowassa ndiye ambaye alikuwa campaign manager, na baadaye hata Lowassa nani Kikwete alipopita akamteua mzee kuwa waziri mkuu, na baadaye wakawa chui na paka, mambo ya siasa, chui na paka, na baadaye pita huku na pita huku. Baadaye akawa muingizia ingizia vijembe hapa na pale, watu wakasema wakikutana itakuwaje kuwaje bwana kwenye msiba. Watu maombolezo huku, maombolezo huku, huku na huku, watu hapa. Na si unajua msiba, msiba sio kwa wakishua sana. Unajua kuna misiba kama mimi sehemu ninayokaa Mbezi Beach Mikocheni, misiba mnaandikiwa kadi. Kulia kwako ndio mafanikio ya msiba wetu. Sio, unanielewa? Yaani msiba unakuja pale kwenye msiba, Yaani msiba unajua hata ukiwa unalia pale msibani, Hata vitu ambavyo nani naeleweka. Ukiona mtu ujue msiba huo upo maeneo ya nani Kinondoni ya wapi huko. Huku kwetu unalia kidogo tu umeshika kitambaa. Oh, he was a very nice guy. He was a very good man. This hiyo ni Mbezi. Mtu ana nini kidogo, I think I will play a game. Anacheza game pale. I think I'm about to cry now. Anaanza kulia tena. Oh, what is this? Like my mom is going like that. Nena msiba utokee Gongo la Mboto. Mtu kwanza kukusanya na matatizo mengine yote jamani, vita vya Sudani. Vita vya wapi? Jamani, makelele yote hao umekuwa Trump. Ama unakuta kwenye msiba bwana unatumiwa message bwana. Hamna kitu kinaweza kanyamazisha kilio cha mtu kama utumiwe rambi rambi kwa njia ile ya M-Pesa ama Tigo Pesa. Hivi do you get a chance ile? Hapo unapokea. Mimi hapa. Hapa akwambia nimekutumia hela. Unafungua mzee. Na kutolea. Sasa bwana, katika msiba wa mmoja kati ya mamea ambao amesimama hapa Dr. Didas Masaburi, wakati ambao viongozi wote walikuwepo pale katika msiba, unaambiwa Kikwete na Lowassa uso kwa uso. Watu wasema nani atamwanza mwenzie nani atamwanza mwenzie. Mzee naye akawa ametulia na wewe umetulia. Sasa Jakaya Kikwete na Edward Lowassa walikuwa marafiki na sasa ni maadui wa kisiasa, lakini jana walilazimika kushikana mikono.
Wakati wa ibada ya kuaga mwili wa kada wa CCM Dr. Didas Masaburi.
Chilichili na MC Pilipili. MC Pilipili.
Ng'ombe wauzwa shilingi 20,000 sababu ya ukame. Oh my gosh. Phineas Bashaya Karagwe. Kasi ya mifugo kupukutika imeongezeka wilayani Karagwe kutokana na ukame, na sasa kwa shilingi 20,000 kutoka bei ya awali ya shilingi 600,000. 20,000. 20,000. Yaani unajua ng'ombe wangekuwa hapo kama sungura, mimi ningewafuata serious. Ningeweka hata kwenye box. Ng'ombe 20,000. Did you get me? Ng'ombe msichana, ng'ombe mvulana, ng'ombe mjane. Sijui kama unaelewa, ng'ombe yatima. Ng'ombe ambaye kidogo maipsi yamepukutika, but ng'ombe izie ng'ombe. 20,000, 20. 10,000, 10,000 ng'ombe unapata. Sio kama unanielewa vizuri. Mbunge sasa, mbunge amepokea mishahara mitano ya utumishi hewa. Sakata la Dodoma, sakata la watumishi hewa sasa limefikia pabaya baada ya msako wa watu wanaolipwa fedha bila kuwapo kazini kumkumba mbunge wa Makete CCM Professor Norman Sigalla ambaye alikuwa mkuu wa wilaya Songea. Mheshimiwa mwenyewe huyo hapo kama unavyomuona. Sasa mheshimiwa anaambiwa baada ya kuwa ameacha akawa anaendelea kupokea, anaendelea kupokea. Miezi kadhaa unaambiwa milioni karibu 20 na kitu hivi. Tayari mzee amezifika. Kama serikali ya sasa bwana haimwangalii mtu usoni bwana.
Chilichili na MC Pilipili. MC Pilipili.
Nisaidie hapo kwenye mate hapo nisaidie. Naomba kusanya mate nisaidie. Aya, nisaidie basi. Usiponipa mate nitatumia kozi.
Chilichili na MC Pilipili. MC Pilipili.
Gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii, Lowassa JK uso kwa uso.
Chilichili na MC Pilipili.
Halmashauri kizimbani kutishia trafiki kwa bastora, ukurasa wa 15. Mtu katika ukurasa wa 15, mimi tate. Ingilia hapa katika ukurasa wa 15 9, nisaidie mimi. Ngoja ngoja, huyo hapo bwana. Mkurugenzi halmashauri adaiwa kutishia kuua trafiki kwa bastola. Mahakama ya Hakimu Mkazi mkoa wa Morogoro imempandisha kizimbani mkurugenzi wa halmashauri ya wilaya ya Mkinga Emmanuel Mkumbo, wa jina kabisa jamani, mkazi wa Tegeta jijini Dar es Salaam kwa tuhuma za kutishia kumuua kwa bastola askari wa usalama barabarani kwa kosa la usalama barabarani. Mambo ya usalama barabarani na matishio, kama mimi niko karibu na serikali. Unajua unapokuwa gari lako kama lina namna hivi, unaendesha ndi, unajua mimi wakati mwingine unaweza kuona mtu ana nguo nyeupe, unaweza unajiweka vizuri, unafunga mkanda, unajiweka vizuri, unatulia pale, alafu unakuta kumbe ni shehe tu anapita kwenda msikitini. Wachungaji wanadaiwa kutosha wananchi. Hii ni kwa mujibu wa gazeti la Nipashe. Mkuu wa wilaya Hanang' Sara Msafiri ametoa onyo kwa wachungaji wanaopotosha wananchi kuhusiana na mfuko wa afya ya jamii ulioboreshwa. Mkuu wa wilaya ametoa onyo hilo kutokana na baadhi ya wachungaji wa makanisa kuwataka waumini hao wasichange fedha kwenye mfuko huo, badala yake wajiwekee akiba mbinguni. Sijui kama unanielewa kwamba weka mbinguni mahali ambapo kule hakuna kutu, usiweke katika mifuko ya jamii. Watumishi wa Bwana. Hapo unajua raha ya kuwa mtumishi wa Bwana hivi mchungaji, sharti kidogo koo kidogo liwe na namna. Unajua koo linakuwa kidogo kwanza liwe na lile hali. Na hiyo unasema unanielewa. Alafu hiyo sauti unaweza ukaitumia muda wote. Yaani hata nyumbani, Mama John, hebu ninaomba niletee wali na maharage, pilipili kidogo kwa mbali. Oh, ninaomba viatu jioni leo, niweze kupata viatu na soksi kwa jioni ya leo. Ninakuambia wewe unayeniangalia.
Chilichili na MC Pilipili. MC Pilipili.
Tanzania Daima, sauti ya watu, wanasema Lowassa na JK wateka msiba wa Masaburi. Of course tayari tumeshaiona mkurugenzi kortini kwa kutishia kumuua askari, na hii pia nimesha kusomea. Hatima ya Mbowe Billicanas kujulikana leo. Unajua ile Mbowe Hoteli, kampuni ya Mbowe Hoteli ambayo ya Mheshimiwa Mbowe. Hatima ya maombi ya mfanyabiashara na mwanasiasa Freeman Mbowe kutaka kurudishwa kwenye jengo la Billicanas baada ya kuondolewa na shirika la nyumba la NHC kwa kudaiwa kodi ya shilingi bilioni 1.3 itajulikana leo katika mahakama kuu. Leo bwana itawekwa wazi bwana.
Wale wazee wa kwenda nani Bilikana. Unaona Bilikana ile ilitamba bana, Bilikana bana. Wewe Bilikana ilitamba wewe. Unajua ni Mr Blue kwenye ule wimbo wake ule nikikumbuka tulipokutana. Pale Town City Bilikana. Sio kama unanielewa mambo ya klabu yale. Hapo nakuwa raha klabu bwana, uende na msichana kidogo amejaza jaza. Unajua mambo ya kwenda na msichana mwembamba mwembamba mara mabounce ya Bilikana jamani, unaenda na msichana mwembamba mpaka unaambiwa samahani haturuhusu kuingia na miwa. In a very serious way. Alafu msichana mmoja bwana nimetoka naye nenda naye na nilie bwana, mimi nimetangulia Bilikana niko kwa juu kule. Naye mkaja huyo mpaka huko baby, unajua ile anambia baby uko wapi? Ah, toka basi njoo, chukua taxi. Akasema poa nachukua taxi. Kaja mpaka pale mno. Panda mpaka juu. Akuja baby, haya naomba basi hela ya taxi. Nikamwambia shilingi ngapi? 35,000. 35,000 baby serious. Nikamwambia kwani kichwani vipi? Mwangalia kichwani hivi. Amevaa helmet.
Chilichili na MC Pilipili. MC Pilipili.
Gazeti letu la mwisho kwa leo ni gazeti la Mtanzania, fikra yakinifu kabisa, yani ule uyakinifu kabisa wa fikra. Gazeti zito hili bwana, temea kohozi bwana, tafadhali tafadhali tafadhali, kufunulia hapo. JK Lowassa wamekutana katika msiba wa Magufuli tayari ni baada ya kuachana kwa mwaka mmoja wakiwa CCM. Rais Magufuli ataja wake wa Masaburi. Mkurugenzi apandishwa kizimani, lakini pia kuna na habari picha hapa, unaona nani anamchekea hapa. Unajua hii tofauti na ile nani ya mheshimiwa. Unajua mheshimiwa alipokutana kwenye msiba mheshimiwa Maalim Seif bwana alipofuatwa na rais wa Zanzibar Dr. Shein, unaambiwa akauchuna hivi bwana kimya. Na Lipumba naye anasema naye alivyoenda naye akapigwa hivi naye kimya. Sasa unaambiwa hawa bwana, unaonekana hapo bwana kiasi una smile bwana ya mheshimiwa hapa, afu mke wa mzee naye mama Regina Lowassa namuona, afu mzee kapiga shati yake ya batiki hapa naye is very nice way. Katika hali ya kushangaza msiba huo uligeuka kuwa furaha kwa waombolezaji kutokana na maneno yaliyotolewa na Rais Dr. John Magufuli baada ya kupewa nafasi ya kutoa neno la pole kwa familia ya Masaburi. Ule usemi wa msibani hakuna kupigiwa makofi jana ulibadilika baada ya Rais Magufuli kufichua kile kilichofichwa na mdogo wa marehemu Bwana Fowe. Masaburi wakati akisoma wasifu wa marehemu kaka yake, katika wasifu huo Fowe akasema marehemu alifunga ndoa na Janet Masaburi na kwamba ameacha watoto 20 na wajane ambao hakutaja idadi yao. Sio kama unanielewa. Sema mmetaja hapa mke mmoja, lakini mimi ninapojua kulikuwa kuna wake kama wanne watano hivi. Unaambiwa wewe kama mwanamke unatakiwa uwe vizuri na marafiki wa mumeo. Sasa mheshimiwa anasema ni rafiki yake, na yeye ndo ameshamuona. Si unajua zile za mambo yetu zile za kulindana zile, eh? Wakaka mnakutana hivi mnakuwa mnakunywa, sasa bwana shemeji yako wewe. Unaambia, shemeji. Shemeji uko peke yako. Shemeji nilindie mwenzangu bwana shemeji. Shemeji ukimkorofisha afu unamgeukia jamaa. Mwanangu ukimwacha huyu mimi na wewe tusijuane. Kesho yake utambulishwa mwingine tena. Shemeji mimi nakwambia bwana, huyu hapa anakupenda siku zote anakuongelea. Wanaume mnapenda kulindana nyinyi, Mungu anawaona mjue nyinyi. Ila naambia bwana sasa imefika mpaka siku ya mwisho, maana mheshimiwa anasema hata Mfalme Suleiman alikuwa na wake zaidi ya 1000. Hello imetoa ofa ya safari za Mwanza. Kampuni ya ndege ya Tanzania imetoa ofa ya mwezi mmoja kwa abiria watakaosafiri kutoka Dar es Salaam kwenda Mwanza kwa kulipa nauli ya shilingi 160,000 kwa safari moja. Kwa hiyo 160 kwenda 160 kurudi. Usinichoshe. Hauna daftari la tebo hapo? Yaani 160,000 kwenda 160,000 kurudi. Mimi mwenyewe nimechoka kupiga hesabu. Kwani wewe huwezi kupiga hesabu mwenyewe? Yaani ukae mwenyewe uangalie vizuri, hapo weke sawa, hapo weke vizuri.
Chilichili na MC Pilipili. MC Pilipili.
Wala kupanda ndege bwana, zile Bombardier. Kama mtu ndo mara yake ya kwanza tutajua. Ukienda tu ukiona mtu anaangalia angalia hivi kama anaingia sebuleni. Ah, unajua huyu is for the first time. Alafu mtu akishakaa pale, Bwana wa majeshi. Ni nani alisema sitopanda ndege Bwana wa majeshi? Tunajua wewe ukipanda madaladala ya DCM ya kwenda Gongo la Mboto, mbona uweki maombi? Ila ukipanda tu Bombardier, Bwana wa majeshi. Sasa 160,000 kwenda Mwanza, ATCL wamesema Bombardier, ndege za baba hizo zimekuja. Kitu panga boy bibi, ukama unasikia jasho jasho kidogo, unasogea pale kidogo, unaambia dereva washa, dereva nani, tumelipa kwa kodi zetu tumenunua. Akiwasha tu panga boy, na unasogea pale kidogo, kitu kama kipupwe fulani hivi kinakuwa kinakufuata pale taratibu. Alafu na zile bwana, ukikaa karibu na exit door, Kwenye ndege anakujaga yule mdada yule, okay, now here you are sitting, you know this place is you going to help others. Anaanza kukwambia number one, okay, sijui ukisikia ndege imeshake kwa kizungu, lakini ndege shaken, you know you love to go out. Before you go out, please help somebody, please. Number one, sijui fungua nini. Number two, click this one. Number four, click this one. Jamani, hivi ndege ije iumbe, unajua hapo ndo utajua kuna namba moja tu, nayo ni kutoka nje. Haijalishi una kitambi kiasi gani, kipiga umechomoka ghafla kabisa. Hiyo ni kwa mujibu wa Mtanzania Fikra ya Kinifu. Asante sana wale waliosikiliza katika Tanzania Daima, thank you very much. Wale walionitegea katika Nipashe, gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii, lakini pia katika gazeti la Mwananchi. Mimi ni MC Pilipili Washa Washa. Endelea kusubscribe katika PilipiliTV channel yetu uweze kuenjoy comedy zingine nyingi sana, lakini pia tukutane kesho katika uchambuzi mwingine mzuri sana wa magazeti katika namna ambayo huwezi kuitarajia. Haya, nteme mate, nteme mate, nteme mate, nteme mate. Mbona unajua kama magazeti yameisha? Kama nataka mate ni hesabu hela je? MC Pilipili Washa Washa. Oh my God.
Chilichili na MC Pilipili. MC Pilipili.